Mzee hapo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Julius Protas Masawe, nimetokea Mbezi Luis. Nilipata ushuhuda hapa kupitia Radio Tumaini. Kuna kijana alikuwa amelazwa hapa, alikuwa anatoa ushuhuda wa kuja, alikuja hapa na kidonda chake kapona. Alipopona ndo kaenda kutoa ushuhuda Radio Tumaini. Mimi na ushuhuda aliotoa akasema kwamba ni chanika kwa Mbiki. Sasa kusikia ujumbe huo na mimi nikasema na mimi nije kwa sababu kidonda changu kina miaka 31.
Naiweka vizuri logo zionekane ili maisha yaendelee.
Kidonda changu kina miaka 31 na ndio nikaja hapa tangia siku hiyo nimekuja kusema kweli Mama Maria natenda. Amenitendea kidonda changu sasa hivi kinaendelea vizuri. Na ninamshukuru Mungu mpaka sasa hivi hapa nilipo. Kidonda kinaendelea vizuri kweli kweli. Na namshukuru Mama Maria anaendelea anatenda na nawashauri wengine ambao matatizo kama mimi hapa waje hapa, kuna uponyaji mkubwa.
Kwa kidonda kilikuwa na miaka 31.
31 ndio sasa hivi kama unavyokiona sasa hivi kinaendelea, kina unafuu mkubwa.
Ilitokana na nini labda?
Nchi yenyewe tu kilianza kuvimba kikatoboka, kutoboka kawa kinaendelea na kitibia kinapona kinarudia hivyo hivyo, lakini tangia 2017, 18 likabomoka lote kama unavyoona mguu. Nilipobomoka yani nikawa nahangaika hospitali, yani hamna hospitali nisiyoenda. Tumbi ndio najulikana kama nyumbani. Nikaja kwenda Muhimbili, wakaja kunipiga x-ray, wakakata mshipa kutoka hapa juu mpaka kwenye madonda yenyewe, hayakusaidia. Ndio siku hiyo napata ushuhuda kutoka kituo cha Bikira Maria hiki. Ndio nimekuja hapa tangia nimekuja hapa na yani na unafuu mkubwa na naweza kutembea na magongo nimeshatupa. Nilikuwa ni mtu wa kushikiliwa huku na huku, lakini sasa hivi na uwezo wa kuzunguka kituo kizima hiki bila labda kutegemea gongo, bila kutegemea mtu yeyote kunishika.
Na hapa umekuja una muda gani?
Hapa na miaka na miezi minne mpaka sasa hivi.
Na maendeleo ya kidonda chako baada ya kufika hapa ni kwa sala tu au pia kuna tiba mbadala?
Ni sala na tiba ili nao wadudu wa nani, lakini sala ni kubwa sana ina ambayo ina nani, kwa sababu hata kwingine nilikuwa natumia tiba na sijapona. Sijawahi kukaa chini kusema nimekaa chini, nilikuwa naenda, nimekwambia hamna hospitali nisiofika. Lakini kuja hapa Mungu amenibariki na mpaka sasa hivi ndipo ninapokuambia nimepona hapa nilipo. Nimepona.
Na wito wako kwa wengine ambao bado hawaja.
Yaani wito wangu mkubwa sana naotoa kwa ambao hawajafika hapa, ujumbe huu wafikie ili waje waone mambo Mama Maria ambayo anayetenda hapa. Mama Maria anatenda mambo makubwa sana.
Kuna hoja ya kuchukua kati ya.